Hey, hey, what's up everybody? Bana, baada ya story kubwa kutrend all over the internet, swala la Snoop Dogg kuquit mambo ya uvutaji, yani Snoop na moshi yeye bas tena. Mwingine huyo hapa, rapper kutoka nchini Marekani, Meek Mill, mkali huyo hapa baada ya kutoa album ya pamoja, yani collaboration album na Rick Ross. Of course, this week has been so so good to rappers. Kumekuwa na breaking news, kumekuwa na taarifa nzuri, wamekuwa wanafanya mziki mzuri, and as we all know kwamba end of the year kuna kuwaga na vitu vingi sana, kwa sababu people be winding up to make the year complete kwa vile ambavyo wanakuwa wamejiwekea. Sasa Meek Mill anaenda kumaliza mwaka na taarifa kama ile ile ya Snoop. Anasema kwamba I'ma go Dubai and completely stop smoking. I'ma follow Snoop. My doctor said I got a little bit emphysema in the chest. If I don't stop smoking, it cuts my lifetime in half. I was addicted to the nicotine and this new weed got too many chemicals and too risky to play with my mental. Anasema kwamba ataenda Dubai na ataacha kabisa uvutaji wa sigara ama uvutaji wa kitu chochote ambacho kinatoa moshi. Anasema kwamba atamfuata Snoop. Anasema kwamba daktari wake alimshauri kwamba ana tatizo, ana ugonjwa ambao unakuwa unaathiri mapafu katika upumuaji. Lakini pia anasema kwamba akiendelea kuvuta, akiendelea na uvutaji, anaweza ikampelekea kuweka maisha yake hatarini. Si unaelewa? And then akasema kwamba alikuwa tayari ameshakuwa addicted, yani ameshakuwa, yani ameshazoea sana kwamba hawezi kuishi bila kitu. Unapokuwa addicted to something, it means kuna vitu fulani huwezi kufanya bila kufanya hicho kitu. Sasa anasema kwamba hawezi tena kucheza na afya yake ya akili. Ehe. Sasa Meek Mill anakuwa miongoni mwa rappers ambao nao pia wa make headlines. Of course, watu wengi wanasema kwamba mtu anapokuwa ameanza kuvuta ama anapokuwa tayari amezoea kufanya kitu, kukiacha inakuwa ni ngumu. Of course, stories zimekuwa nyingi na watu wengi wamekuwa wakimfuatilia sana Snoop. Nakumbuka kuna picha moja ameipost jana, ni kama alikuwa anafikiria hivi afu ameweka emoji kama ya moshi. Comments zilikuwa nyingi, watu wanampa moyo, watu wanamwambia bro you got this, watu wanamuombea pale kwenye comments, unaona kabisa mtu anashusha maombi like Snoop you got this. Sasa Meek Mill naye pia anaanza hii safari na anasema safari yake hii ataianzia Dubai. Let's wait and see, na tunamtakia kila la heri. Mimi naitwa Whitney Wanda, hii ni Manara TV.